Mtazamaji wa Truth Media, baada ya kumalizana na mzee Jerome, sasa ni zamu ya mzee Mwaipaya OG. Mzee Mwaipaya leo anaonekana ana raha sana, maana kila neno linamtoka kwake.
Kwanza tusalimiane kwa lugha ya Kizulu. Kunja ni malume.
Alafu unajibu nini?
Kunja ni.
Leo hiyo.
Kunja ni malume.
Kunjani.
Kunja ni malume.
Kunjani.
Ukisema kunja ni sisi, na maana unamsalimia mwanamke. Sasa naye niitumie hapa.
Unaitumiaje?
Na niitumie na hiyo kauli ni salamu ya hiyo.
Kwani hapa kuna mwanamke unataka kumsalimie?
Basi hatunaacha pale pale, tuende kwenye nani sasa.
Mzee Mwaipaya leo una raha sana.
Lazima uwe na raha. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu atuamsha salama mpaka hapa tumekutana na Salumu, nimekuona huko toka saa 11 huko hapa.
Nipo mapema tu.
Yaani upo mapema sana toka saa 11 nimekuona huko hapa.
Nimefika swala langu hapo nimepata hapo.
Umepata hapo, umeelewa? Hii yote inaashiria kwamba ni klabu ya Simba Mesia inaleta furaha katika nchi ya Tanzania. Hivi nani ana chuki katika Tanzania mpaka siku ya leo? Labda Makawila anasema kama ndio ana chuki, lakini na labda kapitiwa tu, lakini atakaporudi baadaye kaathirika kisaikolojia, lakini baadaye ukimhoji baadaye atakwambia kidogo ile jana alikuwa na pressure, lakini sasa ukimhoji kwa mara ya pili atakuja kuzungumzia mpira vizuri zaidi wa Stellenbosch leo.
Mzee Mwaipaya, tangu Simba inaanza michuano hii, mechi yake ya kwanza pale nchini Libya inacheza dhidi ya Al Hilal Tripoli, inatoka suluhu ya bila kufungana, inakuja Dar es Salaam hapa Simba inashinda goli 3-1. Hakuna alikuwa anaipa nafasi Simba Sports Club kuweza kutoboa mpaka kufika hapa fainali ilipofika. Imekuwa ngumu kiasi gani na rahisi kiasi gani kwenu nyinyi mashabiki wa Simba kuiona timu yenu ikifika hapa?
Kijio cha Mwembe Simba, sisi ndio watu wa kwanza kabisa sisi yaani kuipa matumaini klabu ya Simba. Kwa sababu unakumbuka kupitia maiki yako hii hapa niliweza kuzungumzia kuhusiana na ujio wa FADLU Davids, umeelewa? Nilikupa mifano mingi tu ya FADLU Davids. Nilikwambia FADLU Davids kwanza tulicheza nao na Orlando Pirates, umeelewa? FADLU Davids akiwa msaidizi. Tuliona quality ya Orlando Pirates walivyokuwa wanacheza, wanavyojitolea, wanavyojituma, timu inakaba kwa pamoja, timu inaingia kwenye box la adui wachezaji zaidi ya 8, timu inavyoenda kujilinda utaona wachezaji zaidi ya 8 wako katika kwenye box la kujilinda, umeelewa? Nilikuambia kwamba klabu ya Simba inakwenda kufanya vitu vikubwa zaidi katika mashindano haya. Na nilikuambia kabisa, kupitia mic hii nilikuambia toka Simba imeanzishwa hatujawahi kucheza na timu ya nani wale nani faction ya Tunisia, umeelewa? Hatujawahi kucheza. Nilikuambia nikaba tunaanza kuandika historia kwanza ya kwanza, umeelewa? Na CX faction yote nilikuambia. Kwa hiyo sisi kinani kijio cha Mwembe Simba tayari tulikuwa tuna dira ya FADLU Davids, labda watu wengine tu ambao unajua watu wengi zaidi yani nani zao umesikia ni.